Wote walio online. Nafikiri umeona kwenye mtandao watu wanapitisha karatasi kwamba kanisa la Ufufuo na Uzima limefungwa. Hakuna wa kufunga kanisa la Mungu duniani. Si kweli, ni uongo, ni wahuni. Hawa wahuni, kale ka kikundi kanakoteka watu. Barua hiyo sio ya serikali. Serikali haiwezi kufanya hivyo. Serikali yetu ni nzuri, haifanyagi mambo kama hayo. Ni vile vikundi vya wale wahuni, vile vikundi vile vinavyoteka watu ndivyo vinasambaza mambo ya namna hiyo. Lakini sisi tutaliita jina la Bwana. Kwa hiyo tunaendelea na makanisa yetu yote zaidi ya 2000 yako online leo, na tunaendelea na maombi kesho, kesho kutwa mpaka siku 7. Tunafunga mchana tu, tunakunywa maji na tunamlilia Mungu kwamba jua la haki lizuke. Sawa sawa, Amani tawale Tanzania, ushindi utawale Tanzania. Tunaombea watu wote. Kama nilivyosema, tutamwombea mwenyekiti huyo wa chama cha Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu. Tutaombea faraja kule Zanzibar. Kuna yule shehe ambaye aliuawa juzi, mke wake wawe na faraja na familia zao. Na tutaombea watu wote ambao wametekwa au hawajulikani waliko, Mungu awarudishe. Tutaomba kwa bidii sana. Tutamwombea Soka, tutamwombea Mdude, tutamwombea wote wale, tutaombea hata wale ambao huwajui, tutaomba kwa ajili yao ili kwamba kule waliko Mungu awahurumie. Neno la Mungu limetufundisha kwenda kuwaona watu walio kwenye dhiki. Kuna mahala Yesu anawaambia wanafunzi wake, nilikuwa mgonjwa hamkuja kuniona. Nilikuwa kifungoni hamkuja kuniona. Anawaambia hivyo, alafu anawaambia watamuuliza, ni lini Bwana ulipokuwa mgonjwa au ulipokuwa kifungoni au ulipokuwa uchi hatukuvisha nguo? Ni lini Bwana? Wanamsuta Bwana, ni lini Bwana? Kwa nini? Kwa sababu wanaona tukio hilo halijawahi kutokea. Wanamwambia, ni lini Bwana? Mbona unatusingizia? Ni lini Bwana ulipokuwa mgonjwa? Ulipokuwa mgonjwa na sisi tukataka kuja kukuona, alafu hatukuja. Yesu akamwambia, ninyi mliposhindwa kuwaona wale waliokuwa kifungoni, wale waliokuwa gerezani, wale waliokuwa hospitali, wale waliokuwa hawana nguo, mlipokwenda kuwaona wale, mlikuja kuniona mimi. Na hakusema kwamba wale lazima wawe wacha Mungu. Hakusema kwamba mnawaona waliofungwa wacha Mungu, mnawaona wagonjwa wacha Mungu, mnawaona walio uchi wacha Mungu. Hajasema hivyo. Watu wote ni wa Mungu duniani bila kujali imani zao. Unapomuona mtu unamsaidia, unamshika mkono, umemsaidia Mungu mwenyewe. Ndio maana Yesu akasema, nalikuwa uchi hamkunipa nguo, nalikuwa mgonjwa hamkuja kuniona, nalikuwa kifungoni hamkuja kuniona. Na Yesu akamwambia, mlipowaona wadogo hawa mliniona mimi. Sasa leo kwa namna yetu ya rohoni tunawatembelea wafungwa, tunawatembelea wagonjwa, tunawatembelea walio mashimoni, na kazi yetu sisi ni kufanya nini? Kurudisha walioibiwa. Kwa hiyo baadaye sasa, baada ya maneno hayo, tusimame wote kwa pamoja sasa. Nataka nimkaribishe Askofu George sasa, ataleta makombola hapa, halafu atatuongoza kwenye maombi. Tunataka tuombe zaidi, na mtu yote aliye online tutaomba kwa pamoja, na Mungu wetu ni mwaminifu katika kila jambo. Tumpigie makofi wakati Askofu George anakuja, askofu wetu wa Kagera, kuja kuongoza maombi yake. Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Haleluya. Majeshi, majeshi. Mwambie mwenzako tunakwenda kuomba. Hujatoa sauti yako mbinguni hawajasikia, mwambie tunakwenda kuomba. Mwambie hiyo ndio asili yetu.